Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Yaani nawasalimu wote kwa jina la Yesu na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na neema yake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Nalinua jina lako takatifu. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tulivyosafiri kutoka Dodoma na kufika mkoa wa Morogoro. Asante, ninaamini ya kwamba neema yako iko pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki watumishi wako wanaotutazama na kutusikiliza kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimu nyinyi nyote kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu na safari yetu tuliyosema kwamba tutakuwa katika mkoa wa Morogoro tumefika. Tulianza safari jana Jumatatu na tumefika hapa jioni. Hapa unapotuona, hili ndio eneo la mkutano wetu ambapo utakuwepo hapa. Na hapa unapotazama hivi ndio eneo kwa watumishi wa Mungu kanisani. Lakini acha tumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao nimeshangaa sana. Kumbe kuna kitu nataka niseme. Ukisikia mtu kuendelea, sio lazima uwe mjini tu. Nataka niseme kwanza hiki kitu, sio lazima uwe mjini. Haleluya. Lakini kama unavyoona mtumishi wa Mungu, nataka kuzungumza. Hili ndo kanisa la watumishi wa Mungu ambao wanasali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kiukweli nimeguswa sana na jambo hili, nimeguswa sana. Lakini nikuombe wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaguswa kwa habari ya Injili, kwa habari ya uthubutu, watu kama hawa wanamwabudu Mungu katika nyumba hii. Sasa nikuachie swali kwamba je, unasikiaje kwa sisi tulioko huko mjini tunaingia kwenye makanisa mazuri, lakini wakati mwingine tunaweza kumlalamikia Mungu. Hebu angalia mtu anatumika mazingira kama haya na ana amani zote na ana furaha, anamfurahia Mungu wake kupitia haya mazingira. Watumishi wa Mungu, nikuombe wewe ambaye unaguswa na kazi ya Mungu, wasiliana na mimi, nitakupa maelekezo ni namna gani tunaweza kuwasapoti hawa watu. Ningefurahia sana kama tutaweza kuwasapoti watumishi wa Mungu wapate jengo, angalau tu wapate jengo kubwa, angalau wapate jengo kubwa. Lakini kama hivyo nilivyotangulia kusema, watu hawa wanania sana. Wameanzisha mpaka chekechea kuwasaidia watoto wadogo kabla hawajapelekwa shule ya msingi. Na maeneo haya shule haiko karibu, na ndio maana watumishi wa Mungu wa mahali hapa, mchungaji wa mahali hapa amebuni, ameona watoto wadogo hawawezi kwenda kule mbali. Kwa hiyo wanawasaidia kuanzia hii miaka 4 mpaka angalau afikishe 6, mtoto aweze kutoka hili eneo na kwenda huko mbali, huko kijijini kwenda shule. Hapa hapa watoto wako wanasoma. Hapa kuna watoto, ameniambia mchungaji wako watoto 60 wako hapa wanasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuomba wewe mtumishi wa Mungu, mimi naomba ikiwezekana tuweze kusapoti. Hii ni kazi ya Mungu kabisa na inasaidia mpaka jamii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kurudia kutaja namba, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Naomba kurudia tena, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Mungu akubariki sana kwa wewe mtumishi wa Mungu. Lakini utaangalia hapo kwenye skrini kutakuwa kunapita namba, kuna hii namba ni M-Pesa Vodacom, lakini itapita nyingine, kutakuwa na namba ya Tigo Pesa, lakini kutakuwa na namba ya Kenya pia kwa wale mlioko Kenya. Lakini kama pia unaweza kutumia hii namba ambayo nimeitaja, unaweza kutumia kupitia Western Union, lakini unaweza kutuma kupitia MoneyGram, unaweza kutumia kwa wale wenye nchi kama Ufaransa kutumia kutupia, unaweza ukatumia kuna mtandao fulani unaitwa Ria. Hii simu na hii namba inapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Naomba nikuombee wewe. Mungu akupe neema ya kuwaza zaidi, na Mungu akupe neema ya kuona huruma, kwa sababu ninaamini wewe hapo una pesa.
Una mambo mengi, lakini hebu angalia watu wa Mungu wanavyofanya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Natangaza baraka zako kwa mtu yoyote anayeguswa na hii huduma. Mungu muongezee, mbariki mara elfu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, ninakupenda. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, hapa unaniona mbele yako ni mchungaji wa mahali hapa, naitwa Piusi Kurwa Bukanu. Ninatumika mahali hapa kama unavyopaona, na nimepokea ugeni huu, ugeni ambao nimeufurahia, ugeni ambao umekuja kuleta semina mahali hapa, lakini pia na mkutano wa Injili. Nami pia ninawakaribisha kwa jina la Yesu. Nami pia ninachukua fursa hii, wewe ndugu mtazamaji unayotutazama katika kipindi hiki, tunakukaribisha kwenye mkutano huu mkubwa, mkutano wa kipekee kabisa wa Injili mahali hapa, uje upate kusikia neno la Mungu, lakini pia wale ambao wanahitaji kufunguliwa pia ni wakati wao sasa kuja mahali hapa katika eneo hili la uwanja wa ndege TAG katika kijiji hiki cha Kisaki. Kwa hiyo ninakukaribisha ndugu mpendwa unayesikia, nikiwa kama mtumishi mwenyeji wa mahali hapa, niliwapokea wageni wangu kutoka Dodoma. Tuna ushirikiano wa kiroho, nami pia nimeufurahia sana na kumtukuza Mungu. Pamoja na hayo yote, kama unavyoniona mahali hapa ni mtumishi wa Mungu kwenye jengo kama hili. Ninamtukuza Mungu na kumfurahia Mungu kwa sababu Mungu anatenda pamoja na mazingira hayo unayoniona kwamba ni mazingira magumu, lakini bado ninalifurahia jina la Bwana. Sante ndugu mtazamaji, nami pia ninachukua fursa hii kukukaribisha. Sante na Mungu akubariki pia.